Naam, mtazamaji, wa sasa ni kupeleke moja kwa moja kwenye kaunti ya Mombasa, eneo la Fort Jesus, ambapo tunaungana na mwenzetu Juni Karisa tupatie tu taswira inayo ama taarifa inayofungamana na mzozo inayoonekana kushuhudiwa katika baraza la Waislamu hapa nchini, yani SUPKEM. Tuungane naye Juni Karisa na atupatie taarifa na taswira kamili kuhusiana na taarifa hiyo. Kwako Juni Karisa.
Naam, hujambo Khalid, tunakujia moja kwa moja kutoka Fort Jesus Mombasa, ambapo hii leo nipo na baadhi ya viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu la SUPKEM likiongozwa na naibu mwenyekiti, ambapo hii leo wanaongea, wanatia sauti yao kuhusiana na mzozo ambao unaendelea katika baraza hilo. Hapo jana Balozi Yusuf aliweza kufika katika maeneo makuu ili kuona kwamba uongozi wake ambao ulibatilishwa kuanzia mwaka 2017 umeweza kubatilishwa na yeye aweze kuidhinishwa kama mwenyekiti halali, lakini tumeona kwamba wale ambao wanakalia uongozini kwa sasa wameweza kukataa agizo hilo, na pale tuliona vurugu baina ya wafuasi hao na polisi, na hivi leo wacha tu tupate tu sauti yao viongozi hapa katika eneo la kaunti ya Mombasa kuonekana kwamba je, wanamtambua kweli yule balozi kama mwenyekiti halali wa SUPKEM ama bado Hassan ambaye anakalia sasa uongozini ndio anayemtambua. Nipo naye naibu mwenyekiti atatupa tu mawili matatu kuhusiana na msimamo wao. Karibu sana KBC, naona umeongozana na jeshi zima hapa. Kauli yenu mbiu leo mchana ni ipi?
Balozi Ambassador Nzibo tulimtoa.
Tutaanza na majina alafu na chocha.
Mimi kwa majina naitwa Muhadhar Khitami, ni Deputy National Chairman. Nataka kuambia Waislamu wote na wananchi wote kwamba Nzibo alitolewa na wanachama, hawezi mtu mwingine yoyote kumregesha ofisi isipokuwa ni wanachama. NGC imekaa ikamtoa, akenda kotini akashindwa kesi, akataka arbitration, tukakubali arbitration aje akae na sisi tumpe send off, tukampa na document tunazo kama nimezionyesha hizi hapa, ndio document zenyewe na saini zake mwenyewe. Sasa amekuwa ataka kurudi, sijui kwa njia gani, kwa sababu koti haiwezi kumpa, koti haina members. SUPKEM ina members, members wamemkataa, na chama chake kile alosimamia pia si members, na wale alokuja nao wote si members, ni wametolewa kwa nini? Kwa hivyo hana locus yoyote kwetu sisi. Sisi tumepata orders, tulipoona hivi tumepata orders kutoka High Court. Wao walikwenda lower court wakatukua zile order ambazo kwamba hazifai. Kisha pia vile vile wazunguka na barua ya Form H ya 2017 ambayo kwamba registrar aliwapa kuonesha kwamba Nzibo ni chairman hapo 2017, lakini hawakuja na Form H ya 2023, 2022, 2021, hakuna. Watuoneshe returns zao, na hilo ndilo jambo ambalo kwamba adanganya watu kwamba yeye ni amechaguliwa na watu na watu wamtaka na watu hawamtaki. Wameonyesha waziwazi NGC kwamba hawamtaki.
Na je, akiendelea kushikililia msimamo wake
Tumempeleka kotini na tunayo oda hapa. Tumempeleka kotini tarehe 2 Machi apelekwa kotini kwa impersonation ya kudai madai ambayo kwamba hayuko.
Na pengine kwa Waislamu wote ambao wanaona mzozo huu, kauli yenu mbiu kwao mnapoendelea kutatua mzozo huu ni upi?
Twawaambia Waislamu wakae imara, wakae kimya. Tumewaambia serikali kwa sababu fujo hili limeletwa na registrar.
Registrar ndo ameleta utata huu na tumemshtaki kwa mambo kama haya.
Kauli yako tukimalizia kwa Waislamu wote.
Umoja, na tuangalie mwenye haki ni nani. Haki ndiyo yenye kufuatwa. Mtu miaka 5 yuko kwenye uongozi, mtu ametolewa miaka 5, iwe leo aje kwa sababu ya watu fulani tu wamtaka against all members.
Asante sana. Huyo ni naibu mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu SUPKEM, wakitilia sauti yao na msimamo wao kuhusiana na mzozo ambao unaendelea. Hapo awali walikuwa wameshatoa tamko lao kuhusiana na mzozo huu, na ifikapo saa 7 ama saa 1 na saa 3 tutazidi kukuletea kauli ambao wamekuwa wakipeana hapo awali na uongozi ambao umesema hapo mbeleni watafanya nini na pengine kauli yao pia kwa Waislamu itakuwa gani. Lakini kwa sasa nakurudisha kwako Khalid studioni.